Bana, kutokana na matatizo ya nyumbani, bwana mkubwa Jemo aliamua kwenda kukaa zake usawa baharini, maeneo ya ufukweni. Huko nako bibi alikuwepo ufukweni, lakini alikuwa anawaza jinsi ya kumwambia mama yake matatizo ya bwana mkubwa Erika, ila ghafla alipata kumuona bwana mkubwa Jemo, kisha akaamua kumpigia simu Jemo. Jemo naye akapokea, unataka kusemaje eh? Sikuelewi Melissa, hem sema nini kinachokusibu? Hata mimi nimeghafilika na mambo mengi, niambie tafadhali. Ya mwisho wa siku bibi yule akaambia wewe ongea tu, mimi nakusikiza. Ila bibi akamwambia jamani, mimi sina chochote cha kusema, ila ninachohitaji tu niende sehemu nikapunguze mawazo. Tafadhali nakuomba tuondoke Jemo, na sina hela. Mwisho wa siku katika ile maongezo akasogeleana sasa mpaka karibu, kusema usikate usikate. Mwisho wa siku wakabaki hawa wawili wanatazamana. Haya, tukija kwa upande wa pili sasa tunakutana huyu bibi. Bibi analala, anavuta usingizi, usingizi unagoma kuja kabisa. Hasa dogo zake ngoja, dada dada, kuliko nini kimetokea? Ambia mimi kilichotokea ni akiwahusu kwanza dogo zangu. Naambia mimi nipambane kama nilivyo. Sasa kata na anaendelea kupiga story, akaanza kusikia sasa kelele kwa nje. Sasa kutoka nje akakuta bwana mkubwa Devran anapiga mziki, anaimba kweli kweli. Mashemeji wale walifurahia kinoma noma, huku akimwimbia dada yake. Bibi Aziza naye alikuwa amekausha, naye mbea mtaa Saadi na Bukitu alikuwepo anatazama ile show. Huku naye bwana mkubwa Hashim akamwambia wewe dogo, unatupigia kelele sasa inatosha. Ila bwana mkubwa Devran hakuacha kuendelea kumwimbia bibi Aziza. Huku nako bwana mkubwa Yusufu alitokea ambaye kulikoni. Huku naye kumbe bibi Mariam alikuwa anaona ile show. Huku anambia dada, sasa tushajua matatizo, hujachanganyikiwa peke yako, hata huyu naye wa China amechanganyikiwa. Dada mtu akamwambia jamani, haya fungeni madirisha mkale. Fungeni. Sasa mwisho wa siku bibi Aziza akarudi kuendelea kumchungulia bwana mkubwa yule pale Deva. Sasa huku chini akamwambia wewe dogo unafanya nini kwa Yusufu? Hebu nenda kalala. Akamwambia tuache jamani, tushagafika na mambo mengi. Huku na bibi Mariam akamwambia sasa subiri nikukomeshe, nikuonyeshe sura yangu halisi. Akampigia mama yake Deva akamwambia mama, huyu Deva yuko huko nje afanya fujo yeye kabisa yote. Mwisho wa siku mama kupigiwa akampigia Deva. Deva akamwambia wewe uko wapi? Mbona mwache mwanamke mwenyewe amelala huyu nyumbani? Foka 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 foka. Akamwambia jamani mama, mimi ndio nitaamua pa kulala, usinipangie, niachie na maisha yangu. Mwisho wa siku baba mkubwa amemaliza kuongea simu akamtazama yule bibi Mary. Mary amejificha. Mwisho wa siku naye Yusufu akamwambia jamangu, tena chochote cha kusaidia tena, acha mimi niende kapumzika. Huku nako hawa wawili walikuwa wanapanga namna gani ya kuweza kuangusha familia ya Alaz, lakini bwana mkubwa anambia sikiliza, wewe tuliza hasira, najua umekafirika sana kuhusiana na bibi Mary. Sasa adui yako mkubwa ni Vahab na Devran, umeelewa? Sasa hivi unatakiwa utumie akili, tumia akili yako. Lakini wakati endelea kuzungumza, mama yake Lavuza akafika, jamani, mimi mtachokipanga chochote tu, tafadhali na kuombeni msimguse mjukuu wangu Azize, msimguse Azize, na kama msiniingilie kabisa, ole wenu. Sasa upande wa pili Mary sasa anafuata bwana mkubwa, nini sasa? Ni nini tuchofanya sasa? Eh? Ni nini foka foka sasa jamani, mimi sijafanya chochote. Sijamwambia mama yako eh. Bwana mkubwa akabidi atulize hasira sababu bibi alianza kulia. David akamwambia Mariam nenda kalala, naye akabaki pale sebuleni akisema kama sasa leo sijafa, hiyo kesho itakuwaje?